Karibu sana kwenye ardhi iliyotawaliwa zaidi na mashamba ya mpunga. Hapa ni Mbarali. Karibu sana, nazungumza nayo kutokea Highland Estates hapa kwenye uwanja unaomilikiwa na klabu ya soka ya Ihefu Sports Club. Wako hapa, maandalizi ni kuelekea kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara baina yao na wananchi Yanga Afrika unaotaraji kuchezwa hapo kesho jioni kuanzia majira ya saa 10 kwa saa za Afrika ya Mashariki. Hali ya uwanja kama ambavyo unashuhudia, Highland Estates iko mang'anyo, iko shwari bin shwaria. Karibu tuzungumze na meneja wa uwanja MALULE OMARY ambaye atuambie namna maandalizi yalivyo wakati huu. Kama ambavyo unashuhudia yupo kazini, tumemsimamisha walau kwa sekunde kadhaa atueleze hali inavyoendelea, lakini tayari yuko eneo la kazi, anahakikisha kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Mimi naitwa Alhaji Zuberi Mputa, naungana nawe nikiwa na Jafet wa Mipango. Meneja, kwema?
Kwema bwana.
Pole na kazi bana.
Asante sana, shukuru.
Pengine watu kwa ujumla tunataka tufahamu kiasilimia namna ambavyo maandalizi yalivyo ya uwanja kuelekea kwenye mchezo hapo kesho dhidi ya Yanga Afrika.
Maandalizi ndio yanaendelea kama unavyoona, uwanja uko tayari kwa ajili ya mchezo, unaendelea na kupaka rangi. Uwanja uko sawa kabisa kwa 100%.
Uwanja uko sawa kwa asilimia sawa sawa.
Uko vizuri kwa 100% kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Kwa namna ambavyo mmetayarisha uwanja, ni ligi ilikuwa imesimama kwa muda kidogo, kuna mabadiliko yoyote ambayo kama mmetoa?
Mabadiliko ni mengi sana tuliyofanya, makubwa kuhusani kwenye swala la pichi. Nimefanya marekebisho makubwa, maana nakumbuka wakati naanza msimu wa ligi uwanja alikuwa, nimetoka kuchukua tuzo ya meneja bora, lakini uwanja naanza kufungua ligi uwanja alikuwa haupo bora, kwa sababu nilikuwa kwenye kuboresha, ikawa miundombinu nilifeli, lakini kwa sasa hivi miundombinu imerudi na uwanja umerudi katika hali ya kawaida ambao uwanja unapendeza zaidi ya sana.
Utunzaji wa nyasi, kiukweli naona mambo yako vizuri, hongera sana.
Nashukuru. Pia jua ni kali sana kwa watu wanasema Mbeya kuwa kuna baridi, lakini sisi tuko wilaya ya Mbarali Ubaruku, ambalo jua naweza nikasema Dar likasome, Tanga likasome, Dodoma likasome, yani kuna jua kali. Kwa hiyo management inayoifanya kutunza uwanja mpaka nyasi inakuwa ya kijani sio jambo dogo. Jua kwetu ni kali sana.
Ni nguvu kiasi gani unatumia katika kukabiliana na hali kama hii, jua kali, lakini bado unahakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawia, nyasi zinakuwa za kijani?
Hapana, ni kuzingatia tu muda ambao unahitajika jani limwagiliwe, kumwagilia mbolea, kwa sababu uwanja hauguswi, haufanyii mazoezi. Kwa hiyo unakuta focus yako muda mwingi ya uwanja wangu nataka kitu fulani, kwa hiyo unamwagilia kwa muda ule unaotaka bwana, usiku saa 2, saa 4, kwa hiyo uwanja unakuwa bora zaidi. Yeah.
Pengine kwa namna ambavyo hali ilivyo kuelekea kwenye mchezo huu ambao unafuata dhidi ya Young Africans, ni miongoni mwa michezo migumu ambayo kimsingi baada ya mchezo kama mtu amepata matokeo mabaya anaweza akaanza kutoa taarifa, uwanja sijui imekuwa changamoto kwetu na vitu vingine kama hivyo. Wewe kama meneja huwa unajiandaa namna gani kukabiliana na changamoto kama hizo?
Na mimi napenda kushukuru toka nilivyoanza ligi hakuna timu iliyekuja ikalalamika kuwa kiwanja ni kibovu. Zaidi tu makocha, wachezaji wakitoka watatoa pongezi, bwana, uwanja wa Highland Estate ni uwanja ambao mmoja ni mzuri sana kwa kuchezea mpira.
Sawa sawa.
Yeah.
Unafanyaje kutofautiana na wenzako? Maanake viwanja vingine mtu anakwenda, kocha anakwenda, anaweza kama amepata matokeo mazuri, lakini mwisho wa siku anasema bado pichi haikumruhusu yeye kucheza vile alivyokuwa anataka.
Kumbuka hiki ni kiwanja cha mtu binafsi. Mahitaji ninayotaka mimi ananipatia. Bwana nahitaji mbolea mifuko 10 ananipatia. Bwana mimi sasa hivi nahitaji kufanya kitu fulani ananipatia. Kwa hiyo ni tofauti na kiwanja ambacho kama unaweza ukaomba bwana sasa hivi nataka nipewe 80,000 ya kitu fulani ukanyimwa. Lakini mimi bosi kaekeza kwenye kiwanja, ninachokiomba ndio ninachopewa, na ndio maana uwanja unaona unakuwa bora zaidi.
Sasa pengine Yanga wajiandae kwa kiasi gani kuelekea kwamba kesho mambo yatakuwa mazuri?
Yeah. Mimi naweza nikasema aliyejiandaa vizuri ashinde, kwa sababu mimi ni meneja, ni mfanyakazi wa kiwanja cha Highland Estate. Kwa hiyo anayekuja hapa siwezi nikasema Yanga tutamfunga au watatufunga, kwa sababu mimi kazi yangu ni uwanjani. Mimi ubora wangu ni uwanjani. Wao nitachukua sifa yangu meneja kaweka uwanja vizuri, lakini kwenye swala la kucheza au swala la kuandaa ni walimu wenyewe na mambo yao wenyewe.
Kwa namna ambavyo umeandaa uwanja kama huu, pengine ni kipi ambacho unajivunia hasa kwenye majukumu ya kazi kama hii?
Mimi najivunia sana kazi yangu, naipenda sana. Ni kazi ambayo naipenda kwa sababu zamani alikuwa nakumbuka ni mchezaji. Kwa hiyo nikaacha nikaingia kwenye swala la kufocus uwanja. Kwa hiyo napenda yani napenda uwanja huu niwe nipata kiwanja kilichokuwa bora zaidi, yani nikikaa, kwa sababu mimi nilichukua meneja bora wa msimu. Kwa hiyo napenda hata nikikaa leo nionekane taifa, nionekane wapi, yani au nipate changamoto ya viwanja hata vingine kuwa bwana naitwa na serikali bwana katutengenezee kiwanja kingine. Hii ni kazi yangu, lakini ninapoitwa nikafanye kazi sehemu naenda kukiboresha kiwanja.
Maana unathibitishia kwamba tukikupa Benjamin Mkapa ile Mambo atakuwa murwa.
Ile ni kazi kama kazi nyingine. Mahitaji kama nitaomba nitapewa kwa wakati na kwa sahihi, kwa sababu hamna mtu ambaye labda kakaa nataka hiki. Mimi nikitimiziwa kazi nafanya. Kazi ni popote unafanya.
Sasa pengine hili sasa unatuthibitishia kwamba pengine changamoto za maeneo mengine inatokana na namna ambavyo bajeti zimekuwa zikikwamishwa kutoka kwa wasimamizi.
Ndio maana nikakwambia hiki ni kiwanja cha mtu binafsi. Yeye hata akisema maji anza kumwaga asubuhi mpaka jioni mpaka kesho, maji ana kisima chake mwenyewe, umeme anao wake mwenyewe, tofauti na viwanja vingine. Sijajua changamoto za mameneja wenzangu, lakini kwangu mimi changamoto, bosi ananipa ushirikiano wa hali ya juu sana. Yeah.
Kwenye hiki sasa unatarajia nini? Maanake ndio msimu umeanza, umemaliza kama meneja bora wa msimu, msimu mwingine huu hapa umeanza.
Mimi nakumbuka tumeanza kufungua ligi, mimi ndio mechi yangu ya kwanza kucheza, ila akachukua meneja bora wa Manungu. Nampongeza kwa sababu ni kazi kaonyesha juhudi kuwa kuna kitu kakionyesha. Lakini kadri tunavyoendelea, na mimi napenda tushindane mameneja, viwanja sio changu kiwe bora, viwanja viwe bora. Yani kila timu inapoenda kucheza iseme bwana uwanja huu ni mzuri, sio bwana uende Ihefu, uende Manungu, uende Morogoro, hapana. Yani kila unapoenda kucheza timu isisingizie kiwanja. Kwa hiyo natoa tu shukrani zangu mameneja wenzangu, wapambane wafanye kazi, viwanja viwe vizuri.
Tunakwenda kuandaa AFCON 2027. Mameneja mnajiandaaje kwenye hili?
Kama kiwanja changu mimi kitakuwa kipo katika kiwanja ambacho ni kimoja hapo kitatajwa labda kuchezea, basi mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, itakuwa ni sifa kubwa timu kuja na nitakifanya kiwanja kiwe bora zaidi. Lakini hata kama kuna changamoto ya viwanja vingine pia vipo ambavyo vinataka vikafanyiwe kazi, basi tupo watu ambao tunaweza tukaongeza nguvu viwanja vyetu Tanzania viwe vizuri. Tuna viwanja Tanzania vizuri sana, ila utekelezaji na usimamiaji ndio unakuwa uko chini sana.
Hii imekuwa tofauti kwa mameneja wengine. Unapokwenda kwenye viwanja vingine unakutana na meneja labda yeye ana usimamizi tu, anaachia vijana kazi wanapiga na nini. Wewe kwa mtu ambaye anakushuhudia saizi umetoka kuchanganya rangi hapo, bado unaendelea kupaka rangi kwenye uwanja kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa. Maanake site unakwenda mwenyewe. Nini kinakwamisha hivi kwa mameneja wengine?
Hapana, yani changamoto mimi sijajua katika waajiri wao, lakini mwajiri wa kampuni yangu sisi ametuajiri tupo wawili. Unapoona eneo lote tupo wawili tu. Ndani vyooni usafi ni sisi, nje ni sisi, kufyeka nitafyeka na msaidizi wangu, rangi na msaidizi wangu. Yani changamoto zote unazoziona uwanjani, kuandaa watoto, ball boys, sijui steward, first aid, yani wote hakuna, tupo wawili. Kwa hiyo na uone uwanja bado unakuwa bora, ila tupo wawili tu. Kwa hiyo ndo nasema penda kazi yako na ifanye kama kazi yako.
Unawezaje kuhimili majukumu yote hayo?
Hapana, ndo kazi niliyochagua na naimudu, kwa sababu sinafanya kwa muda huu. Saa 5 nataka nipumzike, nitapumzika. Saa 10 nataka nianze kazi yangu, nitaanza. Muda wa kupumzika ninao na muda wa kazi ninao. Yeah.
Neno lako la mwisho kuelekea kwenye mchezo wa kesho.
Mimi napenda tu kutoa shukrani kwa mashabiki wetu wa Ihefu. Kesho wajitokeze kwa wingi, waje support timu yao. Viingilio tulivyoviweka na hisi vimetajwa. Yanga nao wajitokeze kwa wingi, kwa sababu nahisi watajitokeza waje uone huu ni uwanja ambao alifungwa Yanga. Kwa hiyo nahisi mashabiki watakuja kwa wingi waje waone tena atafungwa. Kwa hiyo mimi changamoto yangu naomba mashabiki wajitokeze kwa wingi sana.
Vipi changamoto ya vitu kama imani za kishirikina? Haukutani na hizo mbilinge mbilinge watu wakiwa wanataka kufanya mambo yao humo?
Hapana, huu uwanja ni wa mtu binafsi, uruhusi kuingia ukafanya mambo yako muda huo huna. Utaingia utapitia wapi? Huu ni uwanja wa mtu binafsi. Yaani tukifunga mageti yetu tumefunga. Huna muda wa kuingia.
Maana huko kwenye himaya yenu.
Yeah.
Kwa wengine wanaotaka kufanya mambo yao watafanyia kwingine, lakini sio hapa.
Inakuwa ni ngumu sana uwanjani.
Bana, shukrani sana mzee.
Asante sana.